Yo, what is good? I hope so you too fine. Kama ulikuwa hujasubscribe channel yetu pendwa Thomas TV, tafadhali fanya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Unaingia tu katika video zetu au kwenye channel yetu ya Thomas TV, katika video unakuwa unabonyeza tu maneno fulani fulani mekundu, unakuwa umetisha kinoma noma, na taarifa zetu zinakuwa zinakufikia popote pale ulipo, cause Thomas TV is everywhere. Kupitia Thomas TV utapata mambo mengi kadha wa kadha, ikiwemo trending za wasanii mbalimbali, na leo nimekuandalia mchongo mzima una Diamond Platnumz afunguka kuhusu ndoa ya Rayvanny leo. Diamond Platnumz amethibitisha na kusema kuwa Rayvanny alimuita na kumwelekeza kwamba ameshakuwa mkubwa, anahitaji kuoa. Diamond Platnumz alifunguka na kusema alikuwa so surprised kwa hiyo taarifa aliambiwa na Rayvanny, lakini alimpongeza kwa sababu ameamua kuoa, anaondoka kwenye ubachela. Alikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz, na alisema pia Rayvanny ni mtu mzima na japokuwa yupo kwenye lebo WCB, vile vile tutambue pia Rayvanny aliweza kufungua au kuanzisha lebo yake mpya ya Next Level Music. Hiyo sio sababu ya Diamond kumzuia kuoa, lakini Diamond aliweza kumtakia mablessing kama yote kwa kumtakia kila la heri katika ndoa yake. Japo Diamond Platnumz alifunga kwa kusema Rayvanny hakumweka wazi anataka kumuoa nani, lakini anahisi ni mtu fulani. Diamond Platnumz hakutaka kuliweka wazi kwa sababu anamfahamu, lakini ana uhakika kama ni huyo anayemfahamu. Na Rayvanny hata yeye hakumweka wazi anataka kumuoa mtu gani. Alimfuata na kumwambia, kaka, nahitaji kuoa, umri unaruhusu na sasa hivi ndo muda muafaka kuoa. Kwa Rayvanny hivi soon anatarajia kuoa. Je, atamuoa nani? Hilo ni swali libaki kichwani kwa Diamond Platnumz. Na mashabiki vile vile wa Rayvanny bado hajajua kwamba atamuoa Paula au yule mama mtoto wa Rayvanny. Diamond Platnumz pia alifunguka na kusema kuna baadhi ya mambo alimshauri Rayvanny kama kijana pia asikurupuke kwenye kuoa, aangalie ni yupi atamfaa katika maisha. Akioa kwa mipango ya kesho itakuwa ni muhimu sana kwake kuliko kukurupuka kwa kuoa. Na alisema yeye ana shida, atahudhuria vizuri na ataweka mchango wake mkubwa kwa kumpongeza kijana kufanya vizuri. Alikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz.
Usiache basi kupitia katika chaneli yetu ya Thomas TV vile vile na kusubscribe. Asante sana.